لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في هذه الرسالة الأصول الثلاثة، يقول: اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. Jua Allah akurehemu kwamba tunawajibika kujifundisha masala manne. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله في شرح هذه العبارة: قوله اعلم رحمك الله دعاء لك بالرحمة، hii ni kukuombea wewe rahma. Fa idha rahimaka Allah fa innaka takunu sa'idan biha fi dunya wal akhirah, kwani Allah akikurahamu wewe utakuwa na furaha kwa rahma hiyo hapa ulimwenguni na akhira. Idha dakhalta fi rahmatillah, ukiingia katika rahma ya Allah. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa hadha du'aun min alimin jalil wa rajulin salih yurja lahu alqabulu insha Allah. Hii ni dua inayotokana na mwanawachuoni huyu mtukufu na mtu mwema ambaye hutarajiwa kukubaliwa dua hii insha Allah. Dua hii Sheikhul Islam anamuombea kila mwanafunzi, i'lam rahimakallah. Kwa hiyo hii ni dua, anasema Sheikh Hafidhullah, Sheikh Al-Fauzan, hii ni dua inayotokana na mwanawachuoni huyu mtukufu na mtu mwema ambaye yurja lahu alqabulu insha Allah, kutarajiwa kukubaliwa dua zake Allah akitaka. Qauluhu yajibu, alwajibu huwa ma yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu. Neno yajibu, Sheikh Hafidhullah anaelezea nini wajib. Wajib ni jambo ambalo mwenye kulifanya hupewa thawabu na mwenye kuliwacha hupewa madhambi. Alwajibu huwa ma yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu. Wajibu ni jambo ambalo mwenye kulifanya hupewa thawabu na mwenye kuliwacha huandikiwa madhambi. Hii ndiyo maana ya wajibu. Walmustahabu, jambo mustahabu, huwa ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Jambo mustahabu ni jambo ambalo mwenye kulifanya hupewa thawabu na mwenye kuliwacha haandikiwi madhambi, haadhibiwi kwa kuliwacha. Mfano wa lile jambo la kwanza la wajibu, kwa mfano sala tano, mwenye kuzifanya kuzitekeleza hupewa thawabu na mwenye kuziwacha hupewa madhambi, huandikiwa madhambi. Ama mustahabu huwa ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Jambo mustahabu ni jambo ambalo mwenye kulifanya huandikiwa thawabu, hupewa thawabu, na mwenye kuliwacha hapewi madhambi wala haadhibiwi. Kwa mfano sala za sunna, kablia, baadia, mwenye kuzifanya anapewa thawabu na mwenye kuziwacha haandikiwi madhambi. Hizi ni mustahabu. Walmubahu, jambo mubah lenye kuhalalishwa, la thawaba fi fi'lihi wala iqaba fi tarkihi, hakuna thawabu katika kulifanya na hakuna madhambi katika kuliwacha. Hili linaitwa mubah.
Mubah ni jambo ambalo la thawaba fi fi'lihi wala iqaba fi tarkihi, hakuna thawabu katika kulifanya na hakuna madhambi katika kuliwacha, wala mtu haandikii madhambi wala haadhibii katika kuliwacha jambo hilo. Tukatoa mfano hiki iliyopita, kula. Mtu ana njaa akenda akala, akala mpaka akashiba. Sasa kula ni jambo mubah, kula ni jambo mubah, si wajib wala si mustahab, ni jambo mubah kula. Akila hapewi thawabu, wala akiacha kula haandikiwi madhambi. Tukasema isipokuwa akila kwa nia ya kupata nguvu za kufanya taa. Akila chakula hiki cha kawaida, akila chakula lakini nia yake ni kwamba apate nguvu za kufanya taa, hapo atapewa thawabu kwa nia yake hii nzuri. Hapa atapewa thawabu kwa nia hii nzuri. Lakini nafsi ya kula ni jambo mubah. Mtu akila haandikiwi thawabu, wala akiwa chakula haandikiwi madhambi. Lakini ikiwa anakula kwa nia hiyo, kwa nia ya kwamba apate nguvu za kufanya taa, hapo atapewa thawabu kwa nia hii. Sawa sawa? Naam. يقول الشيخ الفوزان: فقوله يجب يعني أن هذا الأمر ليس هو من المستحب ولا من المباح، بل هو من الواجب العيني. Neno lake Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, yajibu alaina taallumu arba'i masail, anakusudia jambo hili si mustahab, hili jambo la kwamba tunawajibika kujifundisha masala manne, jambo hili si mustahab wala si mubah, si katika yale mambo ambayo mtu akiyafanya haandikiwi thawabu, yani anaandikiwa thawabu na akiwacha haandikiwi madhambi, si mustahabu, wala si katika mubah ambayo haandikii thawabu akiyafanya wala haandikii madhambi akiyawacha. Jambo hili si mustahab wala si mubah, isipokuwa ni wajib, bal huwa min alwajibi alaini, ni katika wajib aini, wajib ambao kila mtu anawajibika kufanya, ndio wajib aini. Kwa kujifundisha masala haya manne ni wajib aini kwa kila Muislamu anawajibika, si mustahab wala si mubah, bal huwa min alwajib alaini. Qala hafidhahu Allah, fa idha tarakna taalluma hadhihi almasaili fa innana na'tham, tukiwacha kujifundisha masala haya manne tutapata madhambi. Fa idha tarakna taalluma hadhihi almasail fa innana na'tham, tukiwacha kujifundisha masala haya basi sisi tutapata madhambi. Lianna hadha sha'nul wajib, hii ndiyo mambo na hali ya jambo wajib. Jambo wajibu ni kwamba ukiliwacha unapata madhambi, ukilifanya unapata thawabu, ukiliwacha unapata madhambi. Sasa hii kusoma ilmu hii au kujifundisha masala haya manne atakayoyataja ni jambo la wajib ambalo ukilifanya unapata thawabu, ukiliwacha unapata madhambi. Yaqul lianna hadha sha'nul wajib, hii ndiyo hali ya jambo wajib kwamba ukiliwacha unapata madhambi. Lam yaqul yustahabbu lana au yustahsanu lana, bal qala yajibu alaina wujuba. Sheikhul Islam hakusema yustahabbu lana au yustahsanu lana, ni suna kwetu au ni vizuri kwetu kujifundisha masala manne, bal qala yajibu alaina wujuban, ni wajibu kwetu wajib. Walwujubu maanahu alhatm, wujubu maana yake ni lazima, ni lazima kwetu kujifundisha masala haya manne, si kwamba ni jambo la sunna, ni mubah, la, ni lazima. Ndiyo maana yajibu alaina Taallumu arba'i masail. Faqal walwujubu maanahu alhatm. Wujub maana yake ni hatmu, na hatmu maana yake ni lazima. Man tarakahu ya'tham, mwenye kuliwacha hupata madhambi, mwenye kuwacha jambo la wajib hupata madhambi. Thumma qal walianna alilma la yuhsalu alayhi illa bittaallum, na kwa sababu ilmu haiwezi ikapatikana isipokuwa kwa kujifundisha. Walianna alilma la yuhsalu alayhi illa bittaallum, na kwa sababu ilmu haipatikaniwi isipokuwa kwa kujifundisha. Wataallumu yahtaju ila inaya wa juhdin wa waqtin, na kujifundisha kunahitaji ihtimam, kutilia umuhimu ile ilmu na kufanya juhudi na kutoa wakati mtu kwa ajili ya kujifundisha. Wataallumu yahtaju ila inaya, kujifundisha kunahitaji inaya, ihtimam, wa juhudin, na juhudi, wa waktin, na wakati. Masala ya kusoma ilmu si jambo rahisi, ni jambo linatakiwa mtu alitilie umuhimu, si mambo ya kupuuza puuza. Si jambo la kupuuza jambo la ilmu, na linahitaji juhudi, halihitaji uvivu, linahitaji juhudi. Wa wakti, na wakati, ni jambo linahitaji wakati. Mtu atoe wakati wake kwa ajili ya kwenda kusoma ilmu, atoe wakati wake kwa ajili ya kufanya mudhakara. Halafu wayahtaju ila fahmin wa ila hudhuri qalbin, pia jambo hili la kujifundisha la ilmu linahitajia kufahamu na kuhudhurisha moyo. Pale unaposoma moyo wako uwe upo. Hadha huwa taallum, hii ndiyo taallum, hii ndiyo kujifundisha, hii ndiyo kusoma ilmu. Lazima kunahitajia ufahamu na kunahitajia moyo uhudhurie pale pale unaposoma, unapofundishwa, moyo wako upo. Sio mwalimu asema, mwalimu asherehesha, wewe fikra zako ziko kule kwenye shughuli zako. Sijui ile nyumba itakuwa mafundi sijui wamejenga vizuri, sijui itakuwaje pale, simenti sijui imepelekwa. Huku wasoma huku wafikiria nyumbani, sijui chakula sijui vipi leo, ni mihogo leo au sijui nini, sima. Kusoma lazima hudhurul qalb. Hadha huwa taallum. Na taallum ni kufundishwa. Tafsiri ya neno taallum ni kufundishwa, kama alivyosema Mtume sallam, alilmu bitaallum, ilmu ni kwa kufundishwa, sio uchukue vitabu tu usome mwenyewe mwenyewe tu usome mpaka umalize, tayari wewe ni mwalimu wafundisha watu. Lazima ufundishwe. Huwezi ukasoma ukaelewa mwenyewe mwenyewe, wafungua ma internet na kusoma fatawa za maulama, lazima ufundishwe. Innamal ilmu bitaallum, Mtume anasema. Qawluhu arba'i masail, annahu yajibu alaina taallumu arba'i masail. Qawluhu arba'i masail yani mabahith. Mabahith, maana ya masail ina maana mabahith. Sumiyat masail liannaha yajibu an yusala anha wa yu'na biha, yameitwa masail kwa sababu ni lazima yauliziwe na lazima yatiliwe umuhimu, ndio yakaitwa masail. Lakini maana ya masail ni mabahith, vile vitu ambavyo unavipekua pekua na kuvifanyia uchunguzi. Kwa hiyo sumiyat masail liannaha yajibu an yusala anha wa yu'na biha, yameitwa masail kwa sababu ni lazima kuuliziwa haya na lazima kutiliwa umuhimu. Alula lilmu, Sheikhul Islam yaqulu, katika haya masala manne ambayo ni lazima kujifundisha, alula alilmu, masala ya kwanza ni alilmu, ujuzi. Qawluhu alilmu Almuradu bililmi huna huwa alilmu shar'i, makusudio muradi wa ilmu hapa ni ilmu ya kisheria, elimu ya kisheria. Masala ya kwanza ambayo tunawajibika kujifundisha, alilmu ni ilmu. Yaqulu Sheikh Al-Fauzan, almuradu bililmi huna huwa alilmu shar'i, ni elimu ya kisheria. Liannahu huwa alladhi yajibu taallumuhu, kwa sababu elimu hii ndiyo ambayo ni lazima kujifundisha. Elimu ya kisheria ndiyo ambayo ni lazima kujifundisha, si elimu ya kidunia. Sio elimu ya kidunia. Elimu ya kidunia si wajibu kujifundisha. Wakisoma tu baadhi ya watu inatosha. Wao ndio mainjinia, wao ndio madokta, inatosha. Sio kwamba kila mmoja lazima asome sijui yaitwa nini, sijui medicine. Sio lazima. Sasa sote tutakuwa madokta haya. Sote ni madokta, hakuna mgonjwa hapo. Kwa hiyo almuradu bililmi huna huwa alilmu shar'i, ni elimu ya kisheria. Hii tunayosoma ndiyo ilmu ya kisheria. Liannahu huwa alladhi yajibu taallumuhu, sababu ndiyo ambayo ni lazima kujifundisha. Wala Uislamu haukatazi kusoma elimu za kidunia, la hasha. Hakuna aya wala hadith wala aqwal za maulama wanaokataza watu kusoma udaktari, watu kusoma uinjinia. Hakuna hata kauli moja ya mwanachuoni anasema hivyo. Lakini twasema si lazima, sio lazima elimu ile. Watu wasome, lakini sio lazima kwamba kila Muislamu ajue medicine, kila Muislamu sijui ajue chemistry, kila Muislamu ajue biology. Si lazima. Lakini elimu hii ndiyo kila Muislamu lazima asome. Lazima kila Muislamu ajue aqida, lazima kila Muislamu ajue ibada zake, ni lazima. Wa hadhihi almasail yajibu taallumuha ala kulli muslimin dhakarin au untha, hurrin au abdin, ghaniyin au faqir, malikin au su'luq. Masala haya ni lazima kujifundisha kila Muislamu, mwanamume au mwanamke, muungwana au mtumwa, tajiri au fakiri, mfalme au su'luq, mtu ambaye ni fakiri maskini kabisa. Wote hawa lazima wasome ilmu hii ya kisheria. Kullu muslimin yajibu alayhi an yataallama hadhihi almasail alarbaa, kila Muislamu anawajibika kujifundisha masala haya manne. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, wa hadha ma yusammihi alulama bilwajibi alaini. Hii ndio ambayo maulama wanaita alwajibu alaini, yani kila mtu, kila Muislamu anawajibika kujua. Hii ndio inaitwa alwajibu alaini. Ndio sema wa huwa alladhi yajibu ala kulli ahadin min almuslimin. Wajib aini ni ule ambao ni lazima kwa kila mmoja katika Waislamu, ndio inaitwa wajibu aini. Fasalawatu alkhams ala rijali wan nisa, sala tano ni wajibu kwa wanaume na wanawake, wajib aini. Wa salatu aljamaa fil masajid ala rijal, na sala jamaa misikitini kwa wanaume ni wajib aini kwa kila mwanamume kusali sala ya faradhi jamaa misikitini. Kila mwanamume ni wajib aini kwa kila mwanamume. Kwa hiyo hadha wajibun ala kulli fardin min almuslimin an yataallamaha. Kwa hiyo hii ni wajib kwa kila mmoja katika Waislamu kujifundisha maswala haya manne. Ni wajib aini kama ilivyo swala tano ni wajib aini kwa wanaume waziswali misikitini, kwa wanawake waswali nyumbani, wajib aini. Walidhalika qala yajibu alaina. Kwa hiyo ndio maana amesema Sheikh al-Islam rahimahullah kasema yajibu alaina.
Ni wajibu juu yetu. Walam yaqul yajibu ala ba'dina, hakusema ni lazima kwa baadhi yetu, kasema yajibu alaina, ni wajibu kwetu. Wa innama qala yajibu alaina, yani ma'shara almuslimin, kasema ni lazima kwetu, yani jamaa wa Waislamu wote, biduni istithna. Fahadha min alilmi alladhi yajibu taallumuhu ala alayan. Kwa hiyo hii ni katika ilmu ambayo ni lazima kujifundisha ala alayan, wajibu wa kila mtu, ndio wajibu aini. Ala alayan, yani kwa kila mtu. Thumma qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, lianna alilma ala qismain, sababu ilmu iko katika sehemu mbili. Al-awwal, sehemu ya kwanza, ma yajibu taallumuhu ala al-a'yan, ni ile ambayo ni lazima kujifundisha kwa kila mtu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Ma yajibu taallumuhu ala al-a'yan ni ile ambayo ni lazima kujifundisha ala al-a'yan, yani wajib aini kwa kila mtu. Fala yu'dharu ahadun bijahlihi, hatapewa udhuru yoyote kwa ujinga wake. Hii ndio ambayo lazima kujifundisha kwa kila mtu, wala mtu hapewi udhuru kwamba alikuwa ni mjinga, hapewi udhuru. Fala yu'dharu ahadun bijahlihi, hatapewa udhuru mtu yoyote kwa ujinga wake. Hii ilmu hii, hakuna mtu atakayepewa udhuru kwamba mimi ilikuwa sijui tauhidi. Ha? Mimi ilikuwa sijui tauhidi. Hujui tauhidi ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ha? Durusi zaendelea, wewe upo, kwa nini hujui? Hakuna udhuru. Mtu hatapewa udhuru kwamba mimi ilikuwa sikusoma tauhidi. Hukusoma tauhidi ulikuwa wapi? Na durusi zaendelea kwenye madaris, kwenye misikiti. Ndiyo, fala yu'dharu ahadun bijahlihi wa huwa ma la yastaqimu ad-dinu illa bihi. Na hilo ambalo ni lazima kujifundisha kwa kila mtu ni lile jambo ambalo dini haiwi sawa isipokuwa kwa hilo. La yastaqimu ad-dinu illa bihi, dini haiwezi ikawa sawa isipokuwa kwa hilo. Mithlu arkani lislami alkhamsa, mfano wa nguzo za Uislamu tano, allati hiya shahadatani, ambazo ni shahada mbili, wa iqamu sala, na kusimamisha sala, wa itau zaka, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, na kufunga Ramadhan, wa hajju baiti llahi lharam, na kuikusudia nyumba ya Allah tukufu kwa ibada. Hizi ni nguzo tano za Uislamu. La yajuzu limuslimin an yajhalaha, haijuzu kwa Muislamu kutozijua kwamba ni mjinga hajui sala, ni mjinga hajui zaka, ni mjinga hajui haji. La yajuz, bal la budda lahu an yataallamaha, bali lazima ajifundishe. La budda ina maana lazima, lazima kila Muislamu ajifundishe nguzo hizi tano. Lianna taalluma maana shahadataini innama huwa taallumu alaqida, kwa sababu kujifundisha maana ya shahada mbili ndiyo kujifundisha aqida. Aqida ya Muislamu, shahadatani ndiyo aqida. Kwa hiyo kujifundisha maana ya shahada mbili innama huwa taallumu alaqida, ni kujifundisha aqida. Yataallamu almuslimu alaqida min ajli alamali biha, Muislamu anajifundisha aqida kwa ajili ya kwamba aitekeleze aqida ile, aitumie na kuitekeleza ile aqida. Wayataallamu ma yudaddiha, na pia ajifundishe kinyume cha aqida, min ajli an yatajannabahu, kwa ajili ajiepushe nayo. Mtu ajifundishe aqida na kinyume chake, ajifundisha tauhid na pia ajifundisha nini? Shirki. Kwa hiyo ajifundisha tauhid ili aitekeleze, ajifundisha shirki ili ajiepushe nayo.
Ndiyo maana yataallamu almuslimu alaqida min ajli alamali biha wa yataallamu ma yudaddiha min ajli an yatajannabahu, ajifundisha pia kinyume cha aqida kwa ajili ajiepushe nayo. Hadha madhmunu shahadatain, hii ndiyo madhumuni ya shahada mbili. Kwa hiyo tunaposoma shahada mbili ni kwamba tunasoma aqida, mtu ajue maana shahada, maana shahadati an la ilaha illa Allah, maana shahadati anna Muhammadan rasulullah, mtu ajue maana zake. Kwa hiyo ndiyo aqida ya Muislamu. Kadhalik yataallamu arkana as-salah wa shuruta as-salah wa wajibati as-salah wa sunana as-salah. Vile vile Muislamu anawajibika kujifundisha nguzo za sala, masharti ya sala, wajibati sala, suna za sala. La budda an yataallama bitafsil hadhihi al-umur, lazima ajifundishe kwa tafsil mambo haya. Lazima ajue nguzo za sala ni zipi, masharti ya sala ni yapi, wajibati salati ni zipi, suna za sala ni zipi. Lazima Muislamu ajue bitafsil kwa kimoja baada ya kingine. Asichanganye nguzo za sala na suna za sala, asichanganye masharti ya sala na wajibati sala. Masharti yanakuwa kabla ya sala, wajibati sala ni ndani ya sala. Sasa huwezi ukasema tashahudi ya kwanza ni shurutu sala. La, shurutu sala ni kabla ya sala. Kabla hujaingia katika sala kuna masharti ya sala. Muislamu, uwe ni Muislamu, uwe ni baligh, una akili, uelekee kibla, masharti ya sala kabla hujaingia katika sala. Kwa lazima mtu ajue bitafsil mambo haya, ajue nguzo za sala ni zipi, sunna za sala ni zipi, wajibatu salati ni zipi, sunna za sala ni zipi. Haya ni mambo ya lazima kwa kila Muislamu. La budda an yataallama bitafsil hadhihi al-umur, lazima ajifundishe kwa upambanuzi kila kimoja katika mambo haya. Laisa mujarradu annahu yusalli wa huwa la ya'rifu ahkama as-salah, sio mujarrad kwamba mtu asali na huku hajui hukumu za sala. Aingia tu msikitini akainama akainuka, huyo akenda zake, hajui hukumu za sala. Yakulu Sheikh, kaifa ya'malu al-insanu 'amalan wa huwa la ya'malu hadha al-'amala alladhi yuaddi, vipi mtu anafanya amal na huku hajui amali hii anayoifanya vipi? Wafanya ibada na hujui ibada hii yafanywa vipi? Kaifa yuaddi salata wa huwa jahilun biahkamiha, vipi anatekeleza sala na huku yeye hajui hukumu za sala? Fala budda an yataallama ahkama salah wa mubtilati salah, lazima ajifundishe hukumu za sala na mambo yenye kubatilisha sala. La budda min taallumi hadha, lazima kujifundisha mambo haya. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni lazima kwa kila Muislamu. Lakini utaona baadhi ya Waislamu hawana haja na kusoma wao, hawana haja na kusoma wao, waingia misikitini wakasali na mijikanzu meupe na makofia makubwa, kumbe hajui lolote katika sala. Ainama akainuka, alafu huyo akenda zake. Sasa sala itakubaliwa vipi? Na sala ni ilmu, ni ndefu, sio mchezo bwana. Maulama wametunga muallafati za kuhusu sala tu, sala tu, rasail nyingi maulama wametunga muallafat, vitabu vikubwa kwa ajili ya sala tu, sio kitu kidogo mambo ya sala. Kadhalik yataallamu ahkama zaka, vile vile Muislamu ajifundishe hukumu za zaka. Wayataallamu ahkama siyam, ajifundishe hukumu za saum. Wayataallamu ahkama alhajj, ajifundishe hukumu za hajj. Fa idha arada an yahujja wajaba alayhi taallumu ahkami alhajj, akitaka kuhiji anawajibika kujifundisha hukumu za haji.
Atakwenda vipi kufanya ibada ya haji bila kuijua? Haiwezekani. Lazima isomwe ibada. Kila ibada lazima isomwe, ijulikane. Mtu afanye ibada kwa ilmu, asifanye ibada na huku ana jahali, hajui analolifanya. Kwa hiyo wajaba alaihi taallumu ahkami alhaji wa ahkami alumra. Akitaka kwenda kuhiji anawajibika kujifundisha hukumu za haji na hukumu za umra, min ajli an yuaddiya hadhihi alibadat ala alwajhi almashru', kwa ajili ya kuzitekeleza ibada hizi kwa njia inayotakiwa. Huwezi ukatekeleza ibada unavyotaka wewe au unavyojua wewe. Hapana, kila ibada. Ndio maana Mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali, sio mswali kama mnavyotaka nyinyi na mnavyojua nyinyi. Sallu kama raaitumuni usalli. Haji ni hivyo hivyo, khudhu anni manasikakum. Mtume anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu hizo ibada zenu mnazozifanya, chukueni kwangu, hivi nilivyofanya mimi mfanye nyinyi. Kwa hiyo kila ibada lazima ifanywe kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kama ilivyo katika mafundisho yake. Yakulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa hadha alqismu la yu'dharu ahadun bijahlihi. Sehemu hii ya kwanza hapewi udhuru yoyote, mtu yoyote hapewi udhuru kwamba hajui jambo hili, hapewi udhuru. Wa huwa ma yusamma bilwajibi alaini ala kulli muslimin, hii ndio inaitwa wajib aini kwa kila Muislamu, hii ambayo hapewi udhuru mtu yoyote kwa kutoijua. Ni maswala yote ya ibada ndio ambayo mtu hatapewa udhuru. Ukienda kuulizwa kule kaburini, je, umesali? Ilikuwa nikiswali. Kwani uliswali vipi? Wajua kuswali? Uliswali vipi? Sijui. Sasa utapewa vipi udhuru? Wewe una miaka 40 umeishi ulimwenguni, una miaka 30, una miaka 50, 60, ilikuwa hujui kuswali, una udhuru gani? Hakuna udhuru. Ukishaswali mbio mbio mbio, enda nyumbani, enda angalia TV majipicha, enda angalia mapicha haya mpaka macho yafanye makengeza kwa kuangalia ma TV. Hakuna faida yoyote, waacha kusoma. Kwa hiyo hiyo sehemu ya kwanza katika sehemu mbili za ilmu ni lazima, wala hapewi udhuru yoyote kwa kutojua. Alqismu thani min aqsami alilmi huwa ma zada ala dhalik. Sehemu ya pili katika sehemu hizi za ilmu ni ile ilmu iliyozidi hivyo, min alahkami alshar'iyya allati tahtajuha alummatu bimajmu'iha, ni elimu iliyozidi hivyo katika hukumu za kisheria ambazo umma wanazihitajia kijumla, katika hukumu za kisheria ambazo umma unazihitajia kijumla. Waqad la yahtajuhu kullu ahadin biainihi, na huwa asihitajie kila mmoja kwa dhati yake, huwa asihitajie ilmu hiyo ya ziada. Sehemu ya pili katika aksamu ilmi huwa ma zada ala dhalik min alahkami alshar'iyya allati tahtajuha alummatu bimajmu'iha, ni elimu iliyozidi hivyo katika hukumu za kisheria ambazo umma unazihitajia kijumla. Waqad la yahtajuhu kullu ahadin biainihi, na pengine hahitaji elimu hiyo kila mmoja kwa dhati yake. Mfano yaqul mithlu ahkami albay' wa ahkami almuamalat wa ahkami alawqaf walmawarith walwasaya wa ahkami alankiha wa ahkami aljinayat. Mfano wa hukmu za bei, mithlu ahkami albay', mfano wa hukmu za bei, kujua hukmu za bei ni zipi.
Kujua hukumu za bei ni zipi kisheria ya Kiislamu. Sasa ilmu hii ya kujua hukumu za bei si wajib aini, si wajibu wa kila mtu lazima ajue hukumu za bei, arkanul bei, shurutul bei, si lazima kila mtu ajue, kwa sababu hii ni elimu ya ziada. Hii ni elimu ya ziada ambayo sio kwamba kila Muislamu lazima ajue hukumu za bei, lazima ajue hukumu za muamalat. Muamalat ni mambo ya kukodisha, mambo ya kuazima, ndio muamalat kijumla. Sasa sio lazima kila mtu ajue hukumu za kukodisha ni zipi. Wa ahkamil awqaf, hukumu za wakfu. Wakfu, kuweka wakfu kitu fulani, waweka wakfu kisima, waweka wakfu msikiti lillah, nini hukumu za wakfu? Sasa hii sio lazima kila mtu ajue katika Waislamu. Wal mawarith, na mawarith, ilmu ya mirath, kurithi. Kafa mtu ameacha milioni 2, ameacha watoto wawili na mkewe, watarithi vipi? Sasa hii hukumu ya kurithisha watu sio kila mtu lazima aijue, sio lazima. Sio lazima. Walwasaya, na wasaya, kujua hukumu za wasia, kuhusia. Wasaya ni kuhusia. Mtu kama ana mali na yuko karibu na kufa, au hata kama hayuko karibu na kufa lakini ana mali, basi anaambiwa ausie baadhi ya mali yake, ausie baadhi ya mali yake, thuluth au chini ya theluthi ya mali. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul kutiba alaykum idha hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabin. Kwa kama mtu ana mali anatakiwa ausie baadhi ya mali yake, aidha thuluthi ya mali au chini ya thuluthi, amuhusie mtu ambaye si katika wanaomrithi, si mke wake, si watoto wake, si wazazi wake, amuhusie mtu kando ambaye hamrithi, ndio wasia. Amuhusie aidha thuluthi ya mali au chini ya thuluthi, asizidishe hapo. Amuhusia mjombake, shangazi yake, kila mtu ambaye hamrithi yajuzu kumuhusia hiyo thuluthi ya mali au chini ya thuluthi. Ndiyo hukumu. Sasa kujua hukumu hizi za wasaya, kujua hukumu zake sio lazima. Kama mtu atakuhusia, andawauliza maulama hukumu zake wafanya vipi, wanamueleza. Sio lazima yeye pia ajue hukumu za wasaya, hukumu za kurithisha, sio lazima. Wa ahkamil ankiha, hukumu za ndoa pia sio lazima kila Muislamu ajue hukumu za ndoa, sio lazima. Wa ahkamil jinayat, na hukumu za jinayat. Jinayat ni yale makosa ya jinai. Makosa ya jinai, mtu amempiga mtu, amemvunja jino, nini dia ya jino, atamlipa vipi? Ndio ahkamul jinayat. Hadhihi la budda minha lilumma, lakin la yajibu ala kulli fardin min al-umma an yataallamaha. Mambo haya ni lazima kwa umma yajulikane, lakini si lazima kwa kila mmoja katika umma kujifundisha masala haya, sababu ni ilmu ya ziada, ziada ya ile elimu ambayo ni ya lazima. Kujua hukumu hizi, haya ni mambo ya maulama wanaosoma masala haya, umefahamu? Ama sisi wajibu wetu ni kujua masala haya ya ibada. Haya ni lazima kila mmoja ayajue katika Waislamu, lakini kujua hukumu za nikah, hukumu za mirath, hukumu za wasia, hii si lazima kila mmoja katika Waislamu. Nasema lakin la yajibu ala kulli fardin min al-umma an yataallamaha, lakini sio lazima kwa kila mmoja katika umma kujifundisha masala haya. Bal idha taallamaha man yahsulu bihi almaqsudu min alulamai kafa hadha, bali wakijifundisha wale ambao makusudio yatapatikana katika maulama inatosha.
Liyaqumu bihajati almuslimin min qada'in wa ifta, ili wasimamie haja za Waislamu katika qadha na ifta, wafutu masala hayo. Maulama hii ndiyo kazi yao, kufutu masaili ya ndoa, kufutu masaili ya mirath, kufutu masaili ya muamalat. Haya ni masala ya maulama, tuwaachie wao. Ama sisi wajibu wetu ni kujifundisha hizi nguzo tano, masala ya ibada. Bal idha taallamaha man yahsulu bihi almaqsudu min alulama kafa hadha liyaqumu bihajati almuslimin min qada'in wa ifta wa ta'limin wa ghairi dhalik. Bali wakijifundisha masala haya watu ambao makusudio yatapatikana, ambao ni maulamaa, hii inatosha ili hawa maulamaa wasimamie haja za Waislamu. Haja gani? Qadha, fatwa, wafutu masala haya, wa taalimin, na kuyafundisha, wa ghairi dhalik. Hadha yusamma wajib alkifaya, hii inaitwa wajibul kifaya. Hii kujua masala haya inaitwa wajibul kifaya, alladhi idha qama bihi man yakfi saqata bihi alithmu anil baqin. Wajibul kifaya ni ule ambao wakitekeleza wanaotosha yataondoka madhambi kwa waliobaki. Kama salatul janaza. Salatul janaza wakimswalia maiti baadhi ya watu, wengine watakaotoka hawana madhambi. Hawana madhambi kwamba kwa nini hawakumswalia maiti. Hawana madhambi. Naam, watakosa thawabu za kumswalia, lakini madhambi hawana. Kwa sababu gani? Ni fardhu kifaya salatul janaza. Kwa ndo taallumu hadhihi almasail, kujua hukumu hizi za auqaf, mawarith, wasaya, hizi zote ni fardhu kifaya au wajibul kifaya. Wakijifundisha baadhi ya watu maulama, inatosha, sisi hatuna madhambi. Sawa sawa? Naam. Thumma qal wa idha tarakahu aljami'u athimu jami'a, wakiwacha kujifundisha wote, wote watapata madhambi. Waislamu wote hawajui hukumu za mawarith, hukumu za ndoa, hukumu za muamalat, hapo wote watapata madhambi. Sasa kwa nini hakuna watu waliojifundisha masala haya? Safahamu eh? Ikiwa wote watawacha kujifundisha masala haya, wote watapata madhambi, lakini wakijifundisha baadhi, baadhi nyingine hawapati madhambi, sababu huu ni wajibul kifaya. Thumma qala Sheikh hafidhahullah, fala budda lil umma min unasin yata'allamuna hadha alqism, lazima katika umma wapatikane watu watakaojifundisha sehemu hii ya pili, hii ya wajibul kifaya. Lazima katika umma wa Kiislamu wapatikane watu watakaojifundisha sehemu hii ya pili, liannahum bihajatin ilayhi, kwa sababu umma unahitajia masala haya. Umma unahitajia kujua hukumu za mirath, hukumu za ndoa, hukumu za wasaya, hukumu za auqaf. Umma unahitajia mambo haya. Lakin ma yuqalu likulli wahid, lakini haiambiwi kila mmoja lazima ajue. Yajibu alayka an tatafaqaha fi hadhihi alabwab liannahu qad la yataatta hadha likulli ahad, ni wajibu kwako kujua milango hii kwa sababu huenda isiwezekane jambo hili kwa kila mmoja. Wa innama yahtassu hadha bi ahli alqudra wa ahli alistitaa min alumma, lakini hili linawahusu watu wenye uwezo. Watu wenye uwezo katika umma ndio ambao wanahusika na masala haya ya kujua sehemu hii ya pili ya ilmu, kujua ahkamul mawarith, ahkamul awqaf, ahkamul wasaya na mengineyo ya ilmu ya ziada. Waliannahu idha taallama hadha ba'dhu al-umma qama bilwajib, na kwa sababu wakijifundisha sehemu hii ya pili baadhi ya umma, hao sasa ndio wamesimamia wajib.
Bikhilafi alqismi alawwal, kinyume cha ile sehemu ya kwanza, ile ilmu ya kwanza. Fakullu wahidin mas'ulun anhu binafsihi, kila mmoja atauliziwa mwenyewe, kila mmoja. Liannahu la yumkinu an ya'mala hadhihi al-a'mal, an yu'mala hadhihi al-a'malu illa an ilmin, liannahu la yumkinu an yu'mala hadhihi al-a'malu illa an ilmin, kwa sababu haiwezekani kufanywa amali hizi isipokuwa kwa ilmu. Haiwezekani kuswali isipokuwa kwa ilmu, haiwezekani kufunga isipokuwa kwa ilmu, haji lazima ilmu, zaka lazima ilmu. ولهذا قال الشيخ يجب علينا تعلم أربع مسائل. ولهذا قال الشيخ رحمه الله يجب علينا، ولم يقل يجب على المسلمين. Ndio maana Sheikh kasema ni lazima juu yetu, hakusema ni lazima kwa Waislamu au yajibu ala baadhihim au ni lazima kwa baadhi ya Waislamu, bal qala yajibu alaina ay ala kulli wahidin minna wujuban ainiyan. Sheikh rahimahullah amesema yajibu alaina ay ala kulli wahidin minna, ni lazima kwa kila mmoja katika sisi, wajib aini, wajibu wa kila mtu, sio wajibu kifaya, la, wajib aini wa kila mtu. Thumma qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, walna'lam aidan qabla ad-dukhuli fi al-masail, na tujue pia kabla hatujaingilia katika masala haya, anna almurada bililmi alladhi yajibu ala al-umma imma wujuban ainiyan au kifaiyan annahu alilmu ash-shar'i alladhi jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Na tujue pia kabla hatujaingilia katika masala haya kwamba makusudio ya ilmu hii ambayo ni wajibu juu ya umma, ima wajibu wa kila mtu au wajibu wa kifaya, kwamba makusudio ya ilmu ni ilmu ya kisheria aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makusudio ya ilmu, alilmu shar'i alladhi jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ni elimu ya kisheria aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma alilmu dunyawi, ama elimu ya kidunia, ka ilmi sinaat, kama elimu ya viwanda, walhiraf na kazi, walhisab na hisabu, walriyadhiyat na ilmu ya riyadhiyat, walhandasa na ilmu ya handasa, engineering. Fahadha alilmu mubah, elimu hii ni mubah, yubahu taallumuhu, inahalalishwa kujifundisha. Elimu hizi ni mubah, ni halali kujifundisha. Waqad yajibu, na huenda ikawa ni lazima, idha ihtajat al-ummatu ilayhi, umma ukihitajia, umma ukiwa unahitajia itakuwa ni wajibu. Yajibu ala man yastati'u, lakini ni lazima kwa yule anayeweza. Yajibu ala man yastati'u, ni wajibu kwa anayeweza. Lakin laysa huwa alilma almaqsuda fi alqur'ani wassunna, lakini sio hii elimu iliyokusudiwa katika Qur'ani na Sunna. Elimu iliyokusudiwa katika Qur'ani na Sunna ni elimu hii ya kisheria ya Kiislamu. Walladhi athna Allahu ta'ala ala ahlihi, na ile elimu ambayo Allah amewasifu watu wake, wa madahahum, na akawasifu aliposema Allah, yarfa'illahu alladhina amanu wa amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ilmu gani? Ni ilmu ya kisheria. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Ulama ni kina nani? Maulama hawa ilmu ya kisheria. Nafahamu eh? Naam. Kwa maksudio ya ilmu ni ilmu hii iliyokusudiwa katika Qur'ani na Sunna, na ilmu ambayo Allah amewasifu watu wa ilmu, maulama.
Walladhi qala fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-ulama warathatul anbiya, na ilmu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema maulama ni mawarithi wa mitume. Maulama gani? Wa ilmu ya kisheria hii ya Kiislamu. Idhan almuradu alilmu shar'i, makusudio ni ilmu ya kisheria. Wa amma alilmu dunyawi, ama elimu ya kidunia, faman jahilahu fala ithma alayhi, asiyeijua hana madhambi. Waman taallamahu fahuwa mubahun lahu, mwenye kujifundisha ni halali kwake. Wa idha nafaa bihi al-umma fahuwa ma'jurun alayhi wa muthabun alayhi, huyo aliyejifundisha elimu ya kidunia akiunufaisha umma kwa elimu hiyo, mtu huyo ni mwenye kupewa thawabu. Elimu hiyo hiyo ya kidunia ikiwa atawafundisha umma wa Kiislamu wapate manufaa kwa elimu yake, yeye atapewa thawabu elimu hiyo ya kidunia. Walau mata linsanu wa huwa yajhalu hadha alilma lam yuakhadh alayhi yawm alqiyama, lau mtu atakufa na hajui elimu hii ya kidunia hataadhibiwa siku ya kiyama, hataadhibiwa kwamba kwa nini wewe hukujua biology. Hakuna adhabu hizi biology nini ha? Lakin man mata wa huwa yajhalu alilma ash-shar'i khususan alilma ad-daruri fa innahu yus'alu anhu yawm al-qiyama lima lam tata'allam. Lakini atakayekufa na huku hajui elimu ya kisheria, hasa hasa elimu hii ya dharura. Elimu ya dharura ni ya kujua ibadati. Atakayekufa na hajui elimu ya kisheria, huyu ataulizwa siku ya kiyama, lima lam ta'lam, kwa nini hukusoma elimu ya kisheria? Limadha lam tasal, kwa nini hukuuliza? Kama wewe hukujua, kwa nini hukuuliza wanaojua? Limadha lam tasal. Alladhi yaqulu idha wudi'a fi qabrihi rabbi Allah walislamu dini wa nabiyyi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hadha yanju. Atakayesema atakapowekwa katika kabri yake, akiulizwa atasema Mola wangu ni Allah, Uislamu ndio dini yangu, mtume wangu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ndiye atakayeokoka na adhabu. Yuqalu lahu min aina hasalta hadha, ataulizwa umepata wapi ilmu hii? Yaqulu qara'tu kitab Allah wa ta'allamtuhu, nimesoma kitabu cha Allah nikajifundisha. Huyu ndiye atakayeokoka na adhabu. Amma alladhi a'rada an dhalik, ama aliyepuuza ilmu hii ya dini, fa innahu idha suila fi qabrihi, huyu akiulizwa katika kabri yake, fa innahu yaqulu ha ha la adri. Akiulizwa man rabbuka, atasema ha ha, sijui. Sami'tu nnasa yaquluna shay'an faqultuhu, nimesikia watu wakisema jambo na mimi nikasema. Fahadha yuajjaju alayhi qabruhu nara, huyu kabri yake itawashwa moto, moto mtupu kaburini kwake, waliyadhu billah. Wayudhayyaqu alayhi fihi, atadhikishwa katika moto, katika kabri yake, atabanwa, kabri yake itakuwa finyo, hata takhtalifa adla'uhu, mpaka mbavu zake zitapishana kwa kubanwa. Hata takhtalifa adla'uhu, mpaka mbavu zake zitapishana kwa ile kubanwa na kabri. Wayusbihu fi hufratin min hufari nar, atakuwa katika shimo katika mashimo ya moto, kama alivyosema Mtume saa sallam, alqabru rawdatun min riyadhil janna au hufratun min hufari nar. Kabri ima ni bustani katika bustani za peponi au ni shimo katika mashimo ya motoni, waliyadhu billah. Kwa sababu gani? Liannahu ma dara wa ma tala, sababu hakujua wala hakusoma.
Fayuqalu lahu la daraita wala talait au la talaut, hukujua wala hukusoma. Fahuwa lam yataallam, kwa hiyo huyo hakujifundisha. Walam yaktadi bi ahli alilmi, wala hakuwafuata ahlu alilmi. Wa innama huwa dhai'un fi hayatihi, huyu ni mwenye kupotea katika maisha yake. Fahadha alladhi yaulu ila shaqa waliyadhu billah, huyu ndiye anayeendelea au anayekwenda kwenye uovu, waliyadhu billah. Mtu hakusoma wala haulizi, yeye hakusoma wala haulizi waliosoma, anafanya mambo ala jahal, kama ajua kumbe hajui, jahil murakkab. Ha? Afanya mambo yeye hajui, ha? Wala haulizi wanaojua, anafanya mambo au ibada kwa ujinga. Hii ni hatari kwa Muislamu, ni hatari kwa Muislamu kufanya ibada ala jahlin na wala hataki kuuliza, anaona aibu manake ana ndevu, hataki kuuliza. Sasa ibada sio hivyo, ibada lazima uulize kama hujui. Hakuna aibu katika kuuliza. Ha? Katika jambo hulijui waona aibu kuuliza. Sasa wafanya mambo huku hujui, wafanya lile jambo kwa ujinga, hulijui wala hutaki kuuliza kwa aibu. Dini sio hivyo, dini haina aibu, wala kuuliza si ujinga. As-sualu nisful ilm, wanasema maulama, kuuliza ni nusu ya kujua. Hasa kuuliza sio ujinga. Lakini sasa kuna baadhi ya Waislamu wao hawasomi wala hawaulizi masala ya ilmu, sasa wafanya ibada kwa ujinga. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya ilmu, sio dini ya ujinga. Ni dini ya ilmu inayohimiza ilmu, ili watu wafanye ibada kwa ilmu, wasifanye ibada kwa jahal, ibada kwa jahal. Waman yakun bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, anasema sahibu Zubad, waman yakun bighairi ilmin ya'malu, yule anayefanya amal, afanya ibada bila ilmu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu, ibada zake zinakataliwa, hazikubaliwi, kwa sababu hana udhuru wa kutosoma, hana udhuru. Mchana wafanya kazi, we huwezi kwenda madarasa kama watoto. Jioni je, durusi zaendelea, mbona hukai ukasoma? Hakuna udhuru. Uliza basi, una nafasi ya kukaa, uliza. Huulizi pia, wafanya tu ibada kwa ujinga. Kwa hiyo ibada lazima kusoma, ni lazima kwa kila Muislamu, mwanamume, mwanamke, mtoto, mtu mzima. Masahaba wamesilimu wengine miaka 50, wengine miaka 60, 70, wakasoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakawa maulama. Wamesoma na utu uzima wengine, wakasoma kwa Mtume mpaka wakawa kibaru ulamai sahaba. Mbona hawakuona aibu kwamba sisi ni watu wazima sasa hatusomi tena? Sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Faqawluhu alilmu, Sheikh al-Islam لما قال الأولى العلم، فقوله العلم، شيخ الفوزان يقول فقوله العلم هذا هو العلم الشرعي المطلوب منا جماعة وأفرادا. Neno lake alilmu, hii ni elimu ya kisheria inayotakiwa kwetu kwa jamaa na kwa kila mmoja. Wa huwa maarifatullahi biasmaihi wa sifatihi, na hiyo ilmu ni kumjua Allah kwa majina yake na sifa zake. Wa maarifatu haqqihi alaina, na kujua haki yake juu yetu, kujua nini haki ya Allah juu yetu, Muislamu anatakiwa ajue. Wa maarifatu haqqihi alaina, na kujua haki yake juu yetu.
Na haki yake juu yetu nini? Ni kumwabudu na kutomshirikisha na kitu kingine. Hii ndiyo haki ya Allah juu yetu. Haqullahi ala alibad an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a. Kwa hiyo lazima kila mtu ajue haki ya Allah juu yetu. Wa huwa ibadatuhu wahdahu la sharika lahu, na hiyo haki yake juu yetu ni kumwabudu peke yake, hana mshirika. Fa awwalu ma yajibu ala al-abdi huwa ma'rifatu rabbih azza wa jalla wa kaifa ya'buduhu. Jambo la kwanza ambalo linawajibika kwa kila mtu ni kumjua Mola wake azza wa jalla na kujua vipi amwabudu. Fa awwalu ma yajibu ala al-abdi huwa ma'rifatu rabbih azza wa jalla wa kaifa ya'buduhu. Jambo la kwanza linalowajibika kwa mtu ni kumjua Mola wake azza wa jalla, pia na kujua vipi amwabudu Mola wake.
Allahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.